Kwa kweli sijui, mimi ninavyosemekana ni ndizi, ama mambo mengine sijui. Ninavyosemekana ni ndizi. Makata alivyokuja kuchukuliwa hapa ni lengo la ndizi. Kwa hiyo mengine sijui.
Mwili iko pabaya, imepoa na ana mapanga matatu.
Tunaripoti hapa katika kata hii ya Kiranyi iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo kijana mmoja anayefahamika kwa jina la William Mollel amefariki dunia kwa madai ya kuuawa na watu watatu, akiwemo ndugu yake mmoja ambaye walikuja kumchukua katika nyumba yake anayoishi, huku ikidaiwa kwamba chanzo cha kupigwa kwake ni kutokana na tuhuma mbalimbali ikiwemo kuiba ndizi. Kwa mujibu wa mke wa marehemu ambaye tumezungumza naye, anasema kwamba kijana huyo alikuja kuchukuliwa hapa majira ya asubuhi nyumbani na baadaye alipigwa na watu hao, na kisha baada ya muda mfupi alirejeshwa akiwa yupo kwenye toroli huku akiwa ameumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake.
Asante. Kwa majina naitwa Mariam. Ni asubuhi ya leo, palikucha asubuhi, wakaja watu watatu. Walipokuja watu watatu wakagonga hapa mlango. Walipogonga mlango, mimi nikaa nawachungulia, maana yake sikuwa na wasiwasi, nikajua ni ndugu zake. Wakagonga mlango kidogo, mwenyewe ndo akatoka akafungua. Walipotoka akawasalimia za asubuhi salama. Akatoka akaambia njoo, njoo kae hapo. Akamuuliza jana usiku ulikuwa na nani? Akaambia nilikuwa niko mwenyewe. Akauliza ulikuwa uko mwenyewe? Akasema ndio. Akaambia kuna kofi kwanza kwa walikuja na hiyo kofia nahisi kama walikuwa wameweka nyuma hivi. Kuna kofia yako hivi ilipotea. Akasema sina kofia yangu ilipotea, mimi kofia yangu bwana ni hapa imevaa. Mara kidogo tu mwenyewe akasema kuna kofia yangu jana ilipotea usiku. Wakamuonyesha akamwambia kofia ni ya nani? Akasema ni ya kwangu. Haya, alisema kofia ni ya kwangu. Wakaambia kuna mahali ndizi imekatwa na ndio tumekuta kofia mahali ilipo. Akubisha. Akasema sawa, hiyo ndizi imekata yeye. Uko sehemu fulani, akaelekeza akamwambia iko sehemu fulani. Basi tena ukafanyaje? Ukatuonyeshe. Wakatoka na hiyo, wakatoka watu hao watatu. Basi mimi nikaa sina wasiwasi, maana yake walikuwa ni watu watatu ni mandugu, kwa mimi nikaa sina hata wasiwasi. Nikatoka nikakaa kama, lakini roho yangu ikaa hainipi. Maana yake alivyosema tena wote tunakupeleka ndani, nikajua ni polisi wanampeleka. Basi nikakaa hapa nikasubiri. Nikasubiri kama dakika 20 hivi. Nikasema nitoke kule barabarani. Natoka naenda kule barabarani, kuna mama akatoka. Huyo mama alipotoka alikuwa anatoka huko chini, akasema, akanisemesha, akaniambia wewe umetoka mmoja huko barabarani nenda kule. Nikamwambia niende wapi? Akaniambia nenda kuna sehemu fulani. Nataka muangalie bwana wako amepigwa, ameumia sana. Basi mimi nikaa sina wasiwasi, nikasema kapigwa huyo sehemu kama ameumia sana, na hiyo sehemu itakuwa ni sehemu nenda labda tu wamemwadhibu, labda maumivu tu ni madogo. Basi nikakaa, nimekaa hata dakika 10 hivi. Kidogo nimekaa hapo nasema ngoja si ninyanyuke niende, lakini roho nyingine inaniambia siendi. Kidogo nakaa sasa naona amekuja amebebwa kwenye olibaro. Na watu nadhani kwa barabarani wamemuona. Walibeba kwenye olibaro, huyo mtu akaulizwa na mtu, wewe huyu mtu amelewa sasa asubuhi asubuhi kama amembeba na olibaro? Akasema hapana, hakulewa. Tumemwadhibu. Kwa nini? Tumemwadhibu aliiba ndizi. Aliiba ndizi lini? Jana usiku. Lakini tumemwadhibu, lakini tunataka tumwadhibu sababu ni mlevi sana. Tunataka tumwadhibu afanyaje? Aache pombe. Basi mimi nakuja sasa huko nyumbani. Nimetoka nakuja na sukuma mlango ningeenda, nakuta mlango kwa wazi. Namwangalia kitandani simuoni. Kamwangalia hapo kwenye kochi simuoni. Nilikuwa sijapiga jicho jikoni. Kile kitandani nikaona kule kwenye foronya kuna damu. Nikasema niangalie hapo kwenye kiti jikoni, naangalia jikoni, nakuta kumwangalia jikoni. Yaani kwamba mtu ameshakufa saa nyingi bado hajafanyaje? Hajapona, maana alikuwa anatapatapa na kifo. Haya, nikatoka hapa nikasasa namwambia nani? Hizi piga nikipiga wange hata nitoke hapa nikatoka nikaenda kule barabarani. Nikawaambia tu baadhi wanaonijua. Nikamwambia jamani njooni mnisaidie. Tunatoka na kuja nikaja na huyo mtu nilomwambia njoo naye huko. Akaniambia hapana bwana, utakuwa na nani, huyu mtu atakuwa hajafa. Ni amefanyaje, amezimia. Nikamwambia hapana, huyu mtu ni amekufa, hakuzimia. Maana tunamuita haitiki, tunamtingisha atingishiki. Haya, nikakaa sasa hapo. Nikasema sasa nifanyaje? Nimekaa hapo maana yake nimechanganyikiwa, sijui la kufa. Nikimshika hivi namuona hapa kwenye kifua bado ni wa moto, lakini kwa sehemu nyingine ameshapoa. Basi kidogo akaja balozi. Baba yake hapa akamwambia, anaye kumbe kule alishakuwa ameshaelezwa. Alipokuwa ameelezwa akaja hapa akasema sasa, nikamwambia sasa tunafanyaje? Maana hata huyu mtu hapa yuko tayari ameshakufa. Akaniambia sasa hapa cha kufanya nifanyaje? Niende polisi. Tuende polisi ili nini? Kama nikuja kuchukuliwa aje achukuliwe hapa. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Okay, walimwadhibu kwa namna gani au kwa kutumia nini?
Kwa kweli sijajua, maana yake nimeona tu hapo kichwani ana alama mbili za kama panga. Maana hapa kabisa kumekatwa panga kumebonyea na hapa hivi. Kwa hiyo mimi sijajua, maana yake kwenye kuadhibu nilikuwa mimi sipo.
Ni ndizi anadaiwa kuiba wapi?
Inasemekana amebakwa mtaani
Mwili uko ndani kwa muda gani tangu alipofariki?
tangia saa 6. Lakini tuliambiwa ndio wameenda polisi. Maana balozi alipoulizwa hapa amesema wameenda polisi. Ndio tumekaa hapa tunasubiria, tumeambiwa kuanzia hiyo saa hiyo imesemekana kwamba kaenda polisi.
Ni mume wako?
Ndio, na mtoto naye mmoja.
Hao watu ambao wamekuja kumchukua ni watu gani? Ni ndugu wa namna gani ambao unawafahamu?
Mimi mmoja ndo namjua, lakini wengine mimi sio kama ni ndugu. Mmoja namjua anasemaga ni kaka yake, mtoto wa baba mkubwa.
Kwa kinachoendelea ni nini sasa?
Sasa ndio kinaendelea hapa, ndo waliposema wanataka kuona kuja ili aje achukuliwe apelekwe polisi. Ili mwili upelekwe polisi, upelekwe mochwari. Sasa ndo tumekaa hapa tunasubiria. Kwa kweli sijui, mimi ninavyosemekana ni ndizi, ama mambo mengine sijui. Ninavyosemekana ni ndizi. Mpaka hata kuja kuchukuliwa hapa ni lengo la ndizi. Kwa hiyo mengine sijui.
Kwa jina, ndugu wananchi mlioko hapa, kwa jina naitwa Nabii Hosea Kambei, wa kanisa la International Mountain Hebron Christian Church of Tanzania. Eneo hili la tukio ni karibu na kanisa ya babu amenipokea, ni ametuzia eneo. Kiukweli jambo hili ni masikitiko makubwa na imeniumiza mimi kama mimi. Yaani hapa nilipo siko vizuri. Sababu kijana nimemhangaikia sana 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 mpaka nilikuwa nalia machozi. Kaambia acha pombe, mrudie Mungu. Kiukweli jambo hili ni huzuni na ni mzigo kwenye jamii. Lakini nataka niseme jambo moja. Hata kama mtu akihalifu kuchukua sheria mikononi ni hatia mbaya sana. Ni muhimu kumwadhibu mtu kwa namna nyingi. Sheria zipo. Kumhukumu mtu kwa ajili ya ndizi tu na kumua mtu ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo ombi langu ndio hili jamani, jamii ya Tanzania na wana wa Arusha. Nataka niache jambo moja. Hii ni laana. Sababu damu ya mtu ikimwagika ni laana. Ni dhambi kubwa mno, hata kama ni mwizi, hata kama ni mlevi, damu ya mtu ina gharama sana. Ikimwagwa kokote itadai watu wote pale wataangamizwa. Kwa hiyo ombi langu ndio hili, watu wa Mungu, tusichukue sheria mikononi. Sheria ipo katika nchi yetu, mahakama zipo, polisi zipo. Ukipiga mtu ni laana na ni kosa mbele za Mungu. Na vile vile nataka niache ujumbe kwa vijana ambao wanaendelea kunywa mapombe na kuiba. Vijana, hii ni kipindi kigumu. Tanzania sio ile ya miaka mingi. Naomba tuache pombe, tumrudie Mungu aliye hai. Hebu kila kijana ajitathmini kwamba ameletwa duniani kwa ajili ya nini. Mungu alikuleta ili upitishe kusudi la Mungu hapa duniani. Hujaletwa kwa ajili tu ya kunywa pombe na kuzagazagaa. Umeletwa ili upitishe kusudi la Mungu duniani. Ujana ni kipindi cha mpito. Kuna kipindi utalipia gharama ujana wako. Kwa ombi langu ndio hili vijana, hebu mrudieni Mungu. Mtafuteni Mungu, vijana wa Arusha, vijana wa Tanzania, ili Mungu ahusike katika maisha yetu. Kiukweli vifo kama namna hii haitufurahishi kama viongozi wa dini, kama viongozi wa kiroho. Tunatamani sana watu wafe katika Bwana.
Mwili ulivyouona ulikuwa uko kwenye hali gani? Yaani ulipoangalia hapo ndani.
Kwa kweli mwili iko pabaya, imepoa na ana mapanga matatu. Na kichwa imebonyea.
Okay, mama, labda marehemu anaitwa nani?
Anaitwa William.
William nani?
William Mollel.
Ana umri gani?
Ana miaka 45.
Na hapa labda ni nyumba yake ambayo amejenga au ni
Nyumba yake. Kwake amejenga.